Pamoja? Nataka tuende kitabu ya Mathayo 3:16.
Naye Yesu alipokwisha kubatizwa,
Naye Yesu alipokwisha kubatizwa,
mara akapanda kutoka majini.
mara akapanda kutoka majini.
Inaendelea na kusema,
Inaendelea ikisema, na tazama
atazama, mbingu zikamfunukia,
mbingu zikamfunikia.
akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua.
Kumbe ni Roho wa Mungu ambaye alishuka, si Mungu Roho. Na Ufunuo 14:12 inasema tuzishike amri za Mungu. Kuna Mungu Roho, lakini ni Roho wa Mungu.
Roho wa Mungu.
Roho wa Mungu. Tunaweza kuja hapa na tutoke bure, lakini kitu ya maana ni kushika. Ufunuo 1:3.
Inasema hivi,
Tutafundishwa ndio, lakini tushike na kufanya. Soma.
heri asomaye na wao wayasikiao maneno ya unabii huu,
Biblia inasema heri wasomao. Lazima usome. Twende.
na wao wayasikiao maneno ya unabii huu
Lazima ushike.
Na kuyashika,
Na kuyashika, lazima uyashike. Sasa pointi ni ile tufundishwe na kuyashika. Juu wakati umefanya nini? Hebu soma.
Yaliyoandikwa humo, kwa maana wakati u karibu.
Kwa maana wakati huu karibu, tuweze kuyashika. Tusikuje tu tunakaa hivi, tuweze kusikia na kuyashika. Tukifundishwa hii na tunayashika, kwa sababu wakati uko karibu.
U karibu.
Wacha niwaambie kweli. Kuna watu ambao walikuwa na Yesu Kristo. Na Yesu Kristo alikuwa anawafundisha. Lakini kwa sababu yani walikuwa wanajipenda. Wengine walikuwa wanapenda viongozi wao ama masinagogi, walikuwa wanapenda, yani kuna kitu yenye unapenda. Unapata hii ni ukweli, lakini hutaki kuacha hiyo yako ufuate Yesu Kristo. Na hawa watu wote walikuwa na Yesu Kristo waliogopa, wakaacha Yesu Kristo, wakaendelea kufanya vitu zao. Na wakafanya nini? Wakapotea. Na saizi ni kama hiyo historia imejirudia. Unaweza sikia na unasema ni kweli, lakini kufanya kulingana na pumzi ya Mungu inasema ndio balaa. Yesu anasema ukitaka unifuate lazima ufanye nini? Ujikane nafsi yako. Kujikana ni nini? Mishi, kujikana ni nini? Lazima ujikane nafsi yako. Yaani lazima uache ile starehe zako zote, ile kitu inakupea starehe unaiacha. Biblia ikisema tufanye hivi, unafanya. Pumzi la Mungu ni la kuonya na kufundisha, alafu ndio likuweke sawasawa na ile kweli. Hatuzishike sabato ati sabato amri ya 4 peke yake. Hata kuzini, kuiba, kushuhudia jirani yako uongo, lazima ama ni amri 10 tushike zote. Huwezi acha hii moja unafanya hii alafu siku ya sabato uko hapa. Hiyo ni kama umevunja hata siku ya sabato. Tutakapoacha starehe na kumfuata, tujikane sisi, tumfuate Yesu Kristo ambao ndio kanisa. Na tukubali neno la Mungu litubadilishe.
Utaokolewa. Kwa maana wakati uko karibu. Soma hapo ya mwisho inasema,
Maana wakati huu karibu.
Sikia, pumzi ya Bwana inasema wakati huu karibu. Utakuja kuacha lini ambao unafanya ama wakati huu karibu? Kwa maana ambao kuna ambao walisikia habari ya Yesu Kristo wakaogopa kumfuata. Kwa nini? Alikuwa anaona mimi nikimfuata nitakosana na familia yangu, mimi nitafanya hivi. Yaani kila mtu alikuwa na excuse zake na hawakupokea hiyo injili. Na pia sisi hiyo historia imejirudia. Tasikia ukweli lakini kuitii, kuifanya ndio shida. Na itakuwa shida sana ikiwa Roho wa Mungu atakuongoza uifuate. Na Mungu aweze kuwabariki. Tuweze kuamini na tuweze kuomba. Baba Mtakatifu, tunakuja mbele zako tukiwa sisi ni wenye dhambi, hatufai katika macho pako. Neno lako liwe pumzi la kuturekebisha na kufanya kulingana mapenzi yako Mungu wangu. Tusifanye kulingana na miili yetu vile inataka, lakini tukufuate na kufanya katika kweli huu. Na pia tunashukuru na ambacho tumeongea kinyume na wewe utusamee. Kwa haya machache tunaomba katika jina safi, jina lake Yesu Kristo aliye mkombozi wetu. Amen.